Mimi ni mkazi wa hapa mtaa huu na muda mrefu, lakini barabara ilivyotengenezwa hapa, mitaro yenyewe ikawa iko chini zaidi na haijatoa maji vizuri inavyotakiwa, kwa sababu madaraja walioyaweka wameweka mbali sana. Hapa ndio katikati tuliposimamia hapa ndio ilikuwa sehemu ya kuweka madaraja kupitisha maji hapa, lakini kwa sababu hawakuzingatia taratibu za kutuhoji sisi namna ya kupitisha maji, basi naona madhara tuliyopata ndio haya.
Mvua ilianza kwenye mida kama ya saa 5 hivi, basi tukajua tu ni mvua ya kawaida na nini, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea tunaona maji yanajaa mpaka ndani, maji yameingia, maji machafu, na tuna watoto wadogo vile vile, hadi nyoka wameingia ndani. Mi sana sana nilichokumbuka zaidi nilichochukua, nilibeba tu begi la vyeti basi, lakini vitu vingine nimeacha ndani kama vilivyo. Basi ni hicho.
Mimi usiku nilikuwa nimelala, niko kwenye usingizi, nimesikia mtoto anagonga mlango. Mama, fungua mlango. Nikamuuliza kuna nini? Maji yameingia ndani. Nikamwambia labda mmefungua bomba. Mimi nikajua wamefungua bomba. Mama, maji ya mvua. Sasa mimi nilikuwa niko kwenye usingizi, kutoka kukanyaga hivi maji imeshanifikia kwenye kiuno. Vitu vyote chepe chepe.
Kikaa tu hivi hivi hapa, kuna wengine ambao hatuna mawasiliano nao. Bahati nzuri hapa wananchi mmesaidia sana, kwa sababu nyewe ndio kule kuna watu, kule kuna watu. Sasa tunataka tutoke katika ile eneo, tuwe na hakika kwamba huku hatukumwacha mtu, watoto wote watoke, watu wazima wote watoke. Kama ni mali hiyo tutakwenda kwenye next, lakini kwanza uhai wetu ndicho nachotaka hapa. Mmenielewa wananchi? Kwa hiyo mpige simu, mpigiane, mpigiane, mcheki mmeamka salama huko nani. Kama wako kwenye hatari utuambie hapa, kwa maana vijana wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kurescue, kuja kuokoa. Hilo kwanza, hilo la kwanza, alafu mengine yote tutaelekezana hapa hapa, nini tufanye, tufanye fanyeje, iweje, tutaelekezana hapa. Kwa hiyo fanya jitihada, kama una ndugu yako yoyote humoni hapa, piga simu, tafuta, itasaidia. Tumeelewana? Otherwise msio na hofu, msio na wasiwasi, kila kitu kiko under control. Kama umeacha kitu chochote kule ndani, usihangaike nacho kurudi kule ndani. Tumeelewana? Kamanda wa polisi wa mkoa, uta take charge hapa kuhakikisha properties zote zinakuwa katika hali ya ulinzi.
Sawa mkuu. Sawa.
Ni kukodofu hii kata yote hapa, unahakikisha kwamba inakuwa na ulinzi wa kutosha na kusingia watu.
Asiingie watu. Sawa.
Na nataka nitoe onyo hapa. Mtu yote akipita humu ndani, kwa sababu najua vibaka wazoefu wataanza kutumbukia katika hii habari, wanataka kukorofisha mle ndani. Wananchi msirudi tena kule ndani, hali si nzuri, maji haya yanaendelea kujaa, yanaendelea kujaa. Hiyo namba moja. Namba mbili, nguzo yoyote ya umeme ukikute imelala usiguse, kwa sababu itakuwa na umeme mle ndani, na hasa watoto ndio kitu cha kuangalia, na maji yanabeba hiyo. Kwa hiyo tunataka tuangalie, tutaangalia hali ya umeme, tujue kabisa kwamba kuna, msianze kugusa nyaya, watoto wasiguse nyaya, kwa sababu nyingine nimekuta zimeanza kulala hivi. So tunaweza tukafungua maji hapa tukaachia hapa, ukasikia tumeua watu kule upande wa pili. Kwa hiyo ninachotaka sasa, TANROADS na TARURA wote tutashirikiana wote kwa pamoja. Sasa mnisikize vizuri, anza kujiandaa kisaikolojia. Inawezekana kabisa tunakoelekea, kwa sababu hiki mnachokiona hapa ni cha mtoto. Ukisikiza watu wa hali ya hewa wanachosema mvua zitakuwa kubwa, kurudi huku ndani na watu kuendelea kulala humu ndani ni jambo ambalo hatutaweza kuruhusu. Ukisema mnarudi kule ndani mvua ikanyesha nyingine, riski hiyo itakuwa ni ya mwananchi mwenyewe. Haiwezekani, msijisikie vibaya hapa. Mimi ninachoangalia hapa, naangalia maisha ya watu. Watu wote mlioko katika kata ya Mpera, walioko katika ile eneo mnaliita Freemason, sijui kwa nini mnaliita Freemason. Na Mhalitana. Sasa Mhalitana haifahamiki hapa, Freemason limebeba. Muendelee, msitegemea kaangalia hilo jina vizuri. Kwa sababu mkiita Freemason ndio sasa unaweza kukuta mambo. Sawa.
Lakini mpaka sasa hivi niwaambie wananchi kwamba hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa mwanadamu wala mali. Tunaendelea kufanya uokozi na tuna wasajili wale ambao wamepata shida hii ili tuweze kujua namna gani tuwasaidie kwa msaada wa kibinadamu. Lakini nitoe hadhari kwa wananchi. Taarifa moja nimepata kule Kaliua, watoto wamedumbukia kwenye madimbwi. Kwa hiyo wazazi na walezi, hakikisheni watoto watembee ovyo ovyo na kudumbukia kwenye madimbwi. Sasa hivi kaya nyingi tumeshaziokoa na tunaendelea kufuatilia. Maana nimesema ni zoezi endelevu. Na kama una ndugu yako yoyote ambaye taarifa usipati, pigia simu. Na kama unaona kuna sehemu yote unafikiria kwamba anaweza kawepo mtu, si tuko hapa, hatuondoki hapa, tutaenda kufanya uokozi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mpaka sasa hivi ni nyumba ngapi. Ni mapema mno.
Lakini tutatoa taarifa kwa wananchi jinsi ambavyo tumeweza kuokoa, tumeokoa wananchi wangapi, kaya ngapi ambazo zimepata madhara hayo. Tutatoa taarifa kwenye vyombo vya habari ili umma uweze kujua. Na kama kuna chochote, tunaomba wananchi mtupigie simu